Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, nikimkuta mtu anatukana kwenye peji yangu ama anaandika ndivyo sivyo, huwa na mblock tu kwa sababu peji ni ya kwangu, sema iko duniani na kila mtu ana uwezo wa kuiona. Alafu mimi sijawahi kwenda kwa peji ya mtu pengine labda nikaenda kumtukana ama nikaandika vitu ambavyo havitakiwi. Ameshawahi kuzungumza Hamisa Mobetto kwenye moja kati ya interview ambayo ameshawahi kuifanya. Ni kitu gani ambacho unakichukia sana kwenye peji yako ama comments zipi ambazo unakutana nazo sana kwenye peji yako na umekuwa ukichukia? Hamisa amekuwa anawablock kabisa watu ambao wanamtukana ama wanazungumza vitu ambavyo havipendi kabisa kwenye peji yake, kwa sababu pia ni mtu ambaye anafanya biashara zake zingine. Na anasema mtoto wake Dylan ambaye juzi kati ilikuwa ni sikukuu ama kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa, ni mtu ambaye anapenda sana muziki na anamfuatilia kwa karibu sana baba yake ama anazielewa sana ngoma za baba yake. Kivipi? Karibu sana, jiunge na sisi kupitia hapa Don D TV kila siku ili wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi na information hizi popote pale ambapo utakuwepo. Basi subscribe, alafu baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu bwana, ni ruksa kabisa wala sio zambi. Welcome back. Sasa Hamisa Mobetto ni msanii sasa hivi, ila unafahamu alianzia kuwa mtu ambaye alikuwa anaonekana kwenye video za wasanii kipindi hicho kabla hajaanza kufanya muziki, kwa maana ya kwamba alikuwa ni wanasema kwamba modo, alikuwa anaonekana kwenye videos za watu. Nafikiri alikuwa anatengeneza mazingira yeye kuweza kujoin kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuexperience namna gani ambavyo watu wanaweza kufanya kazi, kwa sababu hata Lulu Diva alishawahi kusema kwamba alikuwa anatamani sana kuingia kwenye muziki ila alikuwa hajui ataingia vipi. Kwa hiyo ilibidi aanzie kuwa video vixen, then baadaye ndo aswitch sasa aje kuwa msanii wa Bongo Flava. Ndivyo ambavyo alifanya Lulu Diva. Sasa inawezekana pia Hamisa Mobetto alifanya hivyo kwa sababu tulianza kumuona kule, alafu Blaton akaswitch akaingia sasa moja kwa moja kwenye muziki wa kizazi kipya kwa sasa hivi. Na unafahamu unapokuwa msanii ama unapokuwa mtu maarufu, kuna comments nyingi sana ambazo utakuwa unakutana nazo ama utakutana nazo nyingi ambazo pengine zinawezekana zikawa zinakuudhi ama zinakukera na vitu vingine kama hivyo, lakini pia nyingine ambazo utakutana nazo zitakuwa ni za kukujenga ama za kukupa moyo. Hamisa Mobetto anasema kwamba hakuna comments yoyote ambayo inaweza kumvunja moyo, kwa sababu kitu ambacho anakifanya ama vitu ambavyo anavifanya huwa anafanya vile ambavyo anapenda yeye na hafanyi kwa sababu ya mtu fulani anapenda. Kwa hiyo wapo ambao pengine wanabeza ama hawakubali kile ambacho anakifanya kwenye muziki wa kizazi kipya na kusema kwamba maybe hajui ama comments za hivyo, yeye kwake hajali kabisa, wala hazimkatishi tamaa wala hazimrudishi nyuma, anazidi kusonga mbele kwa sababu ndicho anachokifanya na anakipenda. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kumpangia kwenye vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Sasa muziki ambao anaofanya nafikiri pia umeweza kumfanikisha kuweza kupata deals mbalimbali za matangazo, nazungumzia endorsement, lakini pia ameanza kutengeneza mashabiki wengine wapya kutokea kwenye muziki wa kizazi kipya, kwa sababu pia lazima walete mashabiki karibu. Yani kumshawishi mtu mpaka akae akusikilize nafikiri sio kazi rahisi, lakini Hamisa Mobetto kwa sasa hivi nafikiri ameshaanza kuwatengeneza mashabiki, ila anahitaji kuwatengeneza mashabiki wengi zaidi ambao watakuwa wanamfuatilia sasa, ili aendelee sasa kutajwa kwenye industry ama kwenye orodha ya watu ambao wapo kwenye industry. Sorry, I mean kwamba watu ambao wako kwenye muziki sasa, mtu akianza kumention maybe amention Hamisa Mobetto na vitu vingine kama hivyo ambavyo vitakuwa vinahusisha muziki wake ama kazi zake ambazo anazifanya. Juzi kati wakati wa kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ni mtoto wa pili wa Hamisa Mobetto, na mzungumzia Dylan, mwenyewe huwa anamuita Young Lion, mtoto yani simba mdogo ambaye anakuja, mtoto wa Diamond Platnumz. Hata baba yake pia anamuita hivyo kwamba ni simba ambaye ajaye ama simba ambaye anakuja. Ili trendi video ambayo Ilikuwa inamuonyesha Dylan akicheza wimbo wa Kanyaga ambao ni wa Diamond Platnumz. Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwake. Yes, kumbukumbu zangu ziko vizuri, ilikuwa ni siku hiyo. Lakini baada ya pale yakaja maswali mengi na nini. Sasa pengine watu walikuwa wanajiuliza kwamba vipi na Hamisa Mobetto ama Diamond Platnumz anasema kwamba matunzo ama vitu vingine vyote anavifanya kwa mtoto wake, ila hakuna mapenzi ama hakuna mahusiano tena kati ya yeye pamoja na Hamisa Mobetto, ila mahusiano ya yeye na mtoto bado yako pale pale. Sasa Hamisa amezungumza kwenye exclusive na akasema kwamba mtoto wake ndo kwanza kabisa ana miaka 2 kwa sasa hivi. Kwa hiyo na mtoto anapokuwa au anavyoendelea kukua, kuna vitu vingi sana ambavyo atakuwa anavifanya, alafu kuna vingine ambavyo huwezi kumzuia. Anakwambia imagine mtoto anaimba au anacheza wimbo, huwezi ukamzuia ukamwambia aache kucheza. Kwanza yule ni mtoto, alafu kingine haelewi chochote, anachojua ni kwamba huu ni muziki ama huu ni wimbo, basi anafeel ile flavor na anajikuta anacheza. Kwa hiyo hawezi wala hana dhamana yoyote ya kuweza kumkataza na kusema kwamba aache kucheza ama aache kuimba wimbo fulani. Na kitu ambacho amekizungumza ama kitu ambacho alikizungumza kuhusiana na Dylan, amesema kwamba kati ya vitu ambavyo anavipenda, anapenda sana muziki, ndio kitu ambacho anakipenda, lakini pia ni mtu ambaye anapenda uongozi, yani masuala ya uongozi. Imagine anasema ni mtoto mdogo, lakini ukimuuliza anataka kuja kuwa nani baadaye, anasema kwamba anataka kuja kuwa rais. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavipenda, na ukizungumzia muziki ndo hivyo, anasema kwamba anapenda sana kusikiliza muziki. Ukimwekea muziki hapo unaona kabisa kwamba mtu ana feel ile flavor ama anabadilika, yani unaona kabisa kwamba kuna uchangamfu fulani ambao unamuijia kwa ghafla. Na anasema anapenda sana kusikiliza nyimbo za baba yake, yani Diamond Platnumz. Ukipigwa wimbo wa Diamond Platnumz maybe kwenye TV, anaweza asikae kabisa hata kwenye sofa, akakaa chini akawa anaangalia kwenye skrini mpaka wimbo utakapoisha, ndipo atanyanyuka. Na anaamini ama Hamisa anasema kwamba anapenda sana nyimbo za baba yake, yani Diamond Platnumz. Sasa inawezekana mtoto tayari ameshajua bana, upande wangu ni huu huku, kwa hiyo inakuwa anajiweka zake karibu mapema kabisa. Kwa hiyo Hamisa anasema kwamba mtoto wake ni anapenda sana muziki, lakini pia inawezekana anapenda sana muziki, lakini muziki wa baba yake Diamond Platnumz umekuwa ukimfanya mtoto anachanganyikiwa kabisa pale ambapo anaona nyimbo za baba yake. Unaweza kusema kwamba tayari mtoto ameshaanza kuelewa ama anauelewa juu ya vitu fulani hivi ambavyo anaviona. Inawezekana ikawa ni hivyo kwa sababu anakuwa, lakini pia anaona na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Sasa ndivyo ambavyo ilikuwa ama ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto amezungumza na ameweka wazi kuhusiana na issue hizo, lakini pia amesema mtoto bado anaendelea kuzaa ama ataendelea kupata watoto wengine, lakini kwa sasa hivi anaendelea kufanya biashara nyingine ambazo zinamhusisha ama anazifanya kazi kwa sasa hivi, na kama ambavyo unafahamu ana endorsement kama ambavyo nimeshakwambia, ana deals nyingi sana za matangazo, kwa hiyo zina keep busy kwa sasa hivi. Kwa hiyo ataendelea, lakini ana wish ama anaweza kuendelea kuzaa watoto wengi zaidi ambao watamfanya ama atatengeneza familia ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Hiyo ni kwa mujibu wake. Kwa hiyo watu waendelee kumfuatilia, lakini pia anaamini kabisa kwamba sio kila mtu ambaye anakutana naye basi atakuwa ex, ama si kila mtu ambaye atakutana naye basi atamuumiza, kwa sababu ameshaumizwa sana na haoni kama kuna jipya lingine tena kwenye issue nzima ya mahusiano. Kwa hiyo sio kila ambaye atakutana naye atakuwa ni ex. Au ni maneno ya Hamisa Mobetto, sio maneno yangu. Una comment ama una chochote ambacho ungeweza kupenda kuweza kushare na mimi, basi ni ruksa. Hapo chini iko sehemu ya kwa ajili ya kuweza kucomment ama kwa ajili ya wewe kuweza kujiachia, lakini unakuwa huru kwenye maoni ambayo yatakuwa ni ya kujenga zaidi na si kucomment pengine kejeli ama lugha mbaya za matusi. Na unafahamu sheria za mitandao ya kijamii vile ambavyo zinakuwa zina guide ama zinamguide mtu kwenye comment ama kwenye kuzungumza kitu kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo kuwa makini, kwa sababu sheria itakapokuja kukuchukua nafikiri huwa inakata kote kote, huwa haina msalia mtume wala nini. For more comments, inawezekana uweze comment hapo, unaweza kuwa marafiki pia kupitia kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram. Unaweza kunifollow tu kwa kutumia jina langu ni moja tu, ni Realboy Eva, R E ALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. See you next time. Endelea kuenjoy kupitia hapa Dundee TV.